Hiyo arsala Allahu Muhammada, tunasema hii ni kalamu, tunasema hii ni habari, tena khabarun sidq, ni habari ya ukweli, kwa sababu ni kweli Allah amemtuma nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamtuma kweli, kani uongo? Ni kweli kamtuma. Talaa fi ahdihi al-aswad al-unsi fadaa an-nubuwata, palitokea katika zama zake mtume mtu aitwaye al-aswad al-unsi akidai unabii. Ni kweli alitokea kweli. Kwa hiyo hayo maneno ni habari, lakini sidq, si ndio? Ni ya kweli, alitokea kweli. Kwa hiyo nini maana ya ukweli? Kweli, ukweli maana yake ayutabiqa alwaqi'a ma yaqulu, kile unachokisema kile kiendane sawa sawa na kile unachokisema, yani maneno yako yaendane sawa sawa na kile unachokisema, hali halisi iliyopo iendane vile vile sawa sawa na unachokisema. Tusema huyu mtu sadiq, huyu mtu ni mkweli. Walkadhibu an dha yu'dama, walkadhibu an dha yu'dama, ay wa in udima mutabaqatuhu fahuwa alkadhib. Walkadhib, na uongo, an dha, kwamba hili la kufuata hali halisi, andha, hili la kufuata la kuwafikiana na hali halisi, yu'dama, likosekanwe, lisiwepo. Huo ndo uongo sasa. Walkadhibu, na uongo, andha yu'dama, hili andha, hili la mutabaqatu alwaqi', andha ay dha bimaana mutabaqatu alwaqi', hili la kuwafikiana na hali halisi, yu'dama, linapokosekanwa likawa halipo, huo unaitwa nini? Nakwambia mfano Nu'man yuko, Nuaimu yuko hapa nyuma, ukiangalia hayupo, unasema kala kadhib, kadhab wahid, mrongo, muongo huyo, kwa sababu ukweli huyo mtoto hapo hayupo. Kwa hiyo kukosekana muwafikiano wa uwepo wa mtoto na maneno yako, kukosekana, maneno yako ni uongo hayo. Tufahamiana jamani? Haya, sasa hii ni sehemu ambayo kaimalizia rahimahullahu ta'ala kwenye mlango wa fasaha kwa haraka haraka.